Bwana Yesu asifiwe sana. Msalimie jirani yako, mwambie hongera jirani. Hebu mpigie Yesu makofi, glory. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Namrudishia sifa na utukufu Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa nafasi aliyonipa kusimama mbele yako siku ya leo. Ninajua kabisa kwa akili zangu na kwa nguvu zangu sikustahili, lakini yeye imempendeza kwamba niweze kusimama mbele yako siku ya leo. Kwa hivyo heshima, sifa na utukufu ni zake. Mpige Yesu makofi. Glory to Jesus. Thank you Jesus. Which voice is leading you? Which voice is leading you? Ni sauti gani inayokuongoza? Kichwa cha somo ni sauti gani inayoongoza maisha yako? Ni sauti gani inayoongoza maisha yako? Muulize jirani yako, sema ni sauti gani inayoongoza maisha yako? Muulize tena, muulize, mwambie ni sauti gani inayoongoza maisha yako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yetu wanadamu chini ya jua kuna sauti tatu zilizo kuu ambazo mara nyingi zina uwezo wa kumwongoza mwanadamu. Kuna sauti tatu zilizo nyingi ambazo mara nyingi zina uwezo wa kumwongoza mwanadamu. Sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu aliye hai. Sema sauti ya Mungu aliye hai. Sema kwa sauti, sauti ya Mungu aliye hai. Hiyo ndiyo sauti ya kwanza ambayo ina uwezo wa kumwongoza mwanadamu. Haleluya. Sauti ya pili ambayo ina uwezo wa kumwongoza mwanadamu ni sauti ya nafsi ya mwanadamu. Sauti ya nafsi ya mwanadamu. Sauti ya nafsi ya mwanadamu ina uwezo wa kumwongoza mwanadamu. Na sauti ya tatu inaitwa sauti ya shetani. Haleluya. Tangu mwanadamu alipopata ufahamu chini ya jua, sauti ya kwanza iliyoanza kumwongoza, iliyoanza kumtawala, iliyoanza kumpa maelekezo ya nini kifanyike katika maisha ya mwanadamu ilikuwa ni sauti ya Mungu aliye hai. Kwa lugha rahisi, sauti ya Mungu muumbaji. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Hii ndio sauti ambayo ilianza kuongoza hatua za mwanadamu. Na kadri sauti ilivyokuwa inaongoza hatua za mwanadamu, Biblia inasema kwamba chochote ambacho mwanadamu alikifanya chini ya jua kiliweza kufanikiwa. Kwa sababu gani? Ni sauti ya mwongozaji aliyeumba mwanadamu. Hiyo ndio ambayo ilikuwa inaongoza. Na kwa sababu mwanadamu aliifuata hiyo sauti ya muumbaji, kila alichokuwa amekifanya mwanadamu kilifanikiwa. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu akamuumba mwanadamu wa kwanza, akamwita jina lake Adamu. Na baada ya kumuumba akasema, huyu ni mtu anayefanana na mimi, na kwa sababu hiyo hastahili kukaa mahali pengine popote, inabidi nimtengenezee bustani. Hebu sema bustani. Biblia inasema Mungu akatengeneza bustani, na hiyo bustani akaita Edeni, mahali ambapo palijawa na namna ya kipekee ya uweza wa ajabu. Akasema hapo ndipo ambapo aliweza kumweka huyu mwanadamu aweze kuishi. Kwa nini? Kwa sababu aliona mwanadamu ni kiumbe cha kipekee ambacho hakilinganishwi na viumbe vingine vyote. Kwa hiyo akakitengenezea eneo lake pekee. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwamba katika eneo ambalo mwanadamu alikuwa anaishi hapa kukuweko na machafuko ya aina yote. Anasema wakati amemuumba huyo mwanadamu wa kwanza, wakati Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza, baadaye akasema ngoja nimfanyie msaidizi. Akamtengenezea msaidizi. Huyu msaidizi walipokuwa naishi naye, waliishi katika mwili wa damu na nyama wakiwa uchi mtupu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa naishi mahali pa uwepo wa Mungu. Hebu sema mahali pa uwepo wa Mungu.
Na kwa sababu walikuwa wanaishi mahali pa uwepo wa Mungu, Biblia inasema kwamba hakukuwepo chochote ambacho kilikuwa kinasumbua akili zao. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na presence ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kilikuwa kinasumbua, maana Mungu muumbaji, sauti yake ndiyo ambayo ilikuwa na guide maisha yao. Hatua zao ziliongozwa na Mungu muumbaji. Na ndio maana Biblia inasema Mungu akasema, kwa kuwa huyu mwanadamu ni chombo cha heshima ambacho nimejitengenezea, haitoshi mimi niweze kukaa huku mbinguni siku zote. Biblia inasema Mungu akatenga muda wa kumtembelea mwanadamu. Anasema saa wakati wa kupunga, Mungu akawa anashuka ili aweze kuongea na Adamu aliyemuumba. Kwa nini? Kwa sababu ni chombo pekee. Hebu sema chombo pekee. Sema chombo pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akatenga muda wa kumtembelea Adamu katika bustani ya Edeni. Anakuja, wanafanya discussion na Adamu. Adamu, ameshindaje? Nimeshinda salama. Yaani leo ilikuwa nzuri sana. Vipi mazingira hapa koje? Mazingira. Kwa hiyo walikuwa wanapiga story na Mungu aliye hai. Wanazungumza pamoja katika bustani ya Edeni. Haleluya. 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 Hebu mtikise jirani yako, mwambie unamsikia mchungaji. Kwa hivyo Mungu alitengeneza mazingira ya kumtembelea Adamu katika bustani ya Edeni, mahali alipopatengeneza, palipo patakatifu, palipo pa kipekee. Wao Adamu na Hawa waliokuwa kwenye bustani walikuwa wakistarehe wakiwa uchi wa mnyama katika bustani wa Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti gani inaongoza maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika biblical historical background haituambii ni miaka mingapi waliishi katika huo uwepo wa Mungu kwenye ile bustani ya Edeni, lakini ukifuatilia inaonyesha kulikuwa na miaka ya kutosha ambao Adamu na Hawa waliishi katika bustani ya Edeni. Biblia inasema siku moja, hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba akatokea mnyama mwerevu kuliko wanyama wengine wote, akawaendea, akawafuata hawa watu katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sauti gani inaongoza maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu wakati yupo kwenye bustani ya Edeni na mke wake, anasema nyoka alishuka, na kwa sababu Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Kwa lugha rahisi, nyoka alikuwa na akili kuliko wanyama wengine wote. Maana sifa nyingine ya mwelevu ni mtu mwenye akili zaidi. Haleluya, haleluya. Alipofika kwenye bustani ya Edeni, akaangalia ni nani aliyepokea maelekezo, ni nani anayeisikia directly sauti kutoka kwa Mungu. Akaangalia kwa Adamu, akajua ndio yeye amepokea sauti. Akaenda kwa Hawa akasema huyu hakuwepo wakati wa kupokea sauti, kwa hivyo huyu ndiye ambaye nitadili naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba huyu nyoka akaenda kumdanganya Hawa. Alipomdanganya, na kwa sababu yeye Hawa hakujua umuhimu wa ile sauti ambayo Adamu alipokea, huyu Hawa akachukua maelekezo ya nyoka. Biblia inasema Hawa alipotulia akautazama ule mti, akasema ulikuwa ni wa kutamanika kwa macho. Baadaye akachuma lile tunda akala. Alipokula, baadaye Biblia inasema kwamba akampa na mume wake akala. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kula wote wawili wakajikuta wako uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba majira yale ambayo sasa Mungu alikuwa ametenga majira ya kupunga, anashuka sasa aweze kuwatembelea Adamu na Hawa kwenye ile bustani ya Edeni. Anasema alipofika akauliza, Adamu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi chote hicho ambacho Mungu alikuwa anashuka kwenye bustani ya Edeni hakuwahi kuuliza Adamu uko wapi, maana Adamu alikuwa katika uwepo wa Mungu, kwa maana kwamba wakati wote Adamu alikuwa anaonekana mbele za Mungu.
Lakini tangu siku Adamu amekula tunda, na kwa sababu yeye ndiye aliyeisikia sauti ya Mungu akitoa maelekezo, Biblia inasema kwamba wakati Mungu ameshuka akauliza, Adamu uko wapi? Sikiliza, Adamu hakutoka katika bustani ya Edeni, alikuwa bado yuko ndani ya bustani ya Edeni. Kwa lugha rahisi, alikuwa bado yupo katika uwepo wa Mungu, lakini bado Mungu anasema kwamba Adamu uko wapi? Haleluya kanisa. Adamu akaanza kutoa maelezo yake, na katika kutoa maelezo yake akaruka kesi, akasema ni huyu mwanamke uliyenipa ndiye akaniambia hivi na hivi na hivi, nikala lile tunda ambalo ulinikataza, na baada ya kula nikajiona kwamba niko uchi, na kwa sababu hiyo nikakimbia, nimejificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaeleza, aliweza kueleza kwa nyoka, kwa mke ambaye ni Hawa, akatoa ya kueleza. Lakini nataka usikie kila ambacho Mungu alisema na yule aliyekuwa anaisikia sauti, aliyeisikia sauti. Sema aliyeisikia sauti. Fungua kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 na ule mstari wa 17. Sikia kila ambacho Mungu anasema kwa yule aliyepokea maelekezo, kwa yule aliyepokea, aliyekuwa anaisikia sauti miaka yote, kipindi chote. Anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ambayo nalikuagiza. That means mwanzoni Adamu alikuwa ameipokea sauti ya Mungu. Hiyo sauti ya Mungu ndio ilikuwa inaongoza maisha ya Adamu, na ndio maana maisha ya Adamu wakati wote yalikuwa safe. Lakini baadaye akaisikia sauti ya mke wake. Alipoisikia sauti ya mke wake, Mungu anasema, kwa kuwa sasa umeacha maagizo ya sauti ambayo mimi Mungu nilikuambia, umesikiliza maagizo ya sauti ya mke wako, na kwa sababu hiyo sasa laana zinaanza kufuata juu yake. Ni sauti gani inaongoza maisha yako? Uharibifu na mafarakano yanatokea katika maisha ya watu, ama ndoa, ama familia, ama jamii au taifa au mataifa tunayoishi siku hizi, ni kwa sababu ya sauti walizozisikiliza. Chanzo kikubwa cha mafarakano katika eneo lolote lile ni sauti wanazozisikiliza, sauti tunazozisikiliza. Jambo kikubwa cha maisha mtu kuharibika yeye mwenyewe, chanzo kikubwa lazima kulikuwa na sauti alisikiliza, na baada ya kuisikiliza hiyo sauti, alipoifuata uharibifu ukaambatana naye. Baada ya kuifuata hiyo sauti, swali ni sauti gani inaongoza na kutawala maisha yako? Haleluya kanisa, ni sauti gani inaongoza na kutawala maisha yako? Mwanzoni nimetangulia kuambia inaweza kuwa ni sauti ya Mungu inaongoza na kutawala maisha yako. Inaweza kuwa ni sauti ya nafsi yako inaongoza na kutawala maisha yako. Inaweza kuwa ni sauti ya adui shetani inaongoza na kutawala maisha yako. Biblia inasema kwamba Adamu akaiacha sauti ya Mungu, akaisikiliza sauti ya mke. Sasa Mungu anamwekea mipaka kwamba kwa sababu wakati huu umechagua kuisikiliza sauti ya mke wako, kwa hivyo haya ndiyo ambayo yataambatana na hiyo sauti ambayo umeifuata. Haya ndiyo yatakaambatana na hiyo sauti unayoifuata. Utakula kwa uchungu, kwa Nini? Kwa sababu kuna sauti umeifuata nje ya sauti yangu, na kwa sababu hiyo kinachoambatana ni uchungu katika maisha yako yote. Haleluya kanisa. Sema Bwana Yesu niponye. Sema Bwana Yesu niponye. Sema Bwana Yesu tuponye. Migogoro mingi inayotawala kwenye ndoa inatokana na aidha mume ama mke. Kuna sauti ambayo anaisikiliza, na hiyo sauti anayosikiliza ndio ambayo inasababisha migogoro kwenye hiyo ndoa. Swali, ni sauti gani inayoongoza na kutawala maisha yako? Haleluya, haleluya, haleluya. Ninajua Roho Mtakatifu anakusudia sauti ambayo mara nyingi inaongoza maisha yako. Ninajua mpaka sasa ndani kuna chambua kwamba kinachoongoza maisha yangu ni hii sauti. Aidha ni sauti ya Mungu aliye hai, aidha ni sauti ya nafsi yangu, ama ni sauti ya adui. Mara nyingi ni maombi yangu kuanzia leo, Roho Mtakatifu wote atuingize kuisikia na kuifuata sauti ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya kanisa. Migogoro na mafarakano mengi kwenye makanisa siku hizi ama kwenye huduma siku hizi ni kutokana na sauti ambazo zinajitokeza kuongoza aidha makanisa ama huduma nje na sauti ya Mungu aliye hai. Ndipo naanza kuona migogoro. Kanisa lilianza vizuri kabisa, lilikuwa linakwenda vizuri kabisa, lakini baada ya kuinuka sauti, aidha sauti ya nafsi ama sauti ya shetani ilipoanza kuinuka, ghafla migogoro ikajitokeza. Ni sauti gani inaongoza maisha yako katika eneo lolote ambalo uko? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Yesu. Kuna wengine wanajikuta wanaanguka kwenye dhambi. Hiyo dhambi haikutokea hivi hivi, lazima kilitangulia sauti. Kuna sauti ilitangulia, hiyo sauti ikaanza kumshawishi, na baada ya kumshawishi, kesho na kesho kutwa akajikuta kwamba ameangukia kwenye dhambi. Kilichotangulia ni sauti. Sauti gani inaongoza maisha yako? Ndoa nyingi zimeshindwa kutabarika katika zama hizi tulizopo, zina migogoro isiyoisha. Kwa nini? Kuna sauti ambazo zinaongoza hizi ndoa. Aidha inamuongoza mume, aidha inamuongoza mke, ama inaongoza vijana. Hii sauti inayoongoza inapokuwa nje na sauti ya Roho Mtakatifu, inapokuwa nje na sauti ya Mungu, lazima mafarakano, lazima migogoro, lazima mashindano na mabishano yasiyokoma yatatokea kwenye hiyo ndoa, yatatokea kwenye mahusiano, yatatokea katika maisha mtu mwenyewe. Atajikuta mwili unamuongoza. Ule mwili hakutokea hivi hivi kumuongoza. Kuna sauti ya nafsi ilikaa ndani ya mwili wake ikakwambia wewe ni mzuri sana, alafu umeumbika vizuri mno, alafu angalia, hebu jiangalie jinsi ulivyo. Ehe, sasa kwa jinsi ulivyo, si unaweza kufanya kitu kama hiki? Ehe, wewe unachelewa kwenda kanisani kila siku. Wewe uliwahi kusikia wapi wale wanaombaomba kule kanisani kila siku wanaomba naomba hawajapata chochote? Wewe unapoteza. Unaanza kusikia ni kweli, na unajua kweli I said nimeumbika, yani na mwili mzuri, yes, niko handsome boy kweli. Na kwa sababu hiyo sasa kwa jinsi ulivyo handsome kama hivyo, yule dada anakufaa. Yaani yule anakufaa, anakufaa. Akasema ndio, ni kweli kabisa, ndio. Kuna sauti ilitangulia. Haijatokea tu hivi hivi. Lazima kuna sauti. Lazima kuna sauti. Sauti gani inaongoza maisha yako? Ndoa yako imeshindwa kutawalika. Sauti gani inakuongoza wewe mama mpaka umeshindwa kutawalika kwa mume wako? Sauti gani inakuongoza wewe baba mpaka unachukua hatua ya kwanza kuwatafuta watu wa nje, Wakati Mungu alikupa mke mwenye sifa zote zinazofaa, sauti gani na kushawishi kwenda kuwatafuta wengine wakati Mungu alikupa chombo cha heshima kwenye nyumba yako? Kuna sauti, kuna sauti. Anza kuikagua. Sauti gani hiyo? Sauti gani hiyo? Angalia moyo wako. Najua Roho Mtakatifu anaongea na wewe mchana wa leo. Sauti gani? Sauti gani? Sauti gani hiyo? Ni sauti gani? Roho Mtakatifu atuponye katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu atuponye katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa fahamu ya kwamba wakati Adamu anaisikia sauti ya mke wake, sikiliza, hii sauti ya mke wake haikuwa yenyewe peke yake, nyuma yake viliambatana na sauti ya nyoka. Kwa sababu kilichotangulia kumpotosha mke wake ni sauti ya nyoka. Mke wake alipotangulia kuisikia sauti ya nyoka, Adamu hakujua ya kwamba huyu mtu wakati huu kuna sauti fulani ameisikia isiyokuwa sahihi ambayo ndio imemwagiza hayo. Kwa Adamu akaenda pupa pupa, akajichukulia tunda kutoka kwa mke wake, asijue kwamba nyuma ya huyu Hawa kuna sauti imemwambia. Watu wengi tunashawishika na marafiki zetu, wanatuambia twende tukafanye hiki, twende tukafanye hiki, na wewe pasipo kuipima hii sauti ya huyu mtu ambaye anaongea na mimi imeambatana na mimi na nini, unakwenda tu kienyeji kienyeji, mnaenda kufanya sini biashara, sijui ni kitu gani, bila kwanza kutanguliza kuuliza, huyu anayeniambia kwamba twende tukafanya hiki ambacho ananishawishi, hii sauti ni ya kwake mwenyewe, ni sauti ya Mungu, ama nyuma yake kuna sauti ya adui? Haleluya kanisa, jikague katika connection zako. Ni sauti gani inayokuongoza? Ni sauti gani ambayo inakupeleka huko na huko? Sauti gani ambayo inakushawishi? Mara nyingi jiangalie kwenye maisha yako. Jiangalie kwenye maisha yako. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 16:1-2 anasema, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Haleluya, haleluya. Sauti gani unaisikiliza kwenye moyo wako? Abraham akaisikiliza sauti ya mke wake. Sikiliza, huyu ni mtu ambaye ukianzia kwenye mlango wa 12, Mungu amesema na Abraham, amempa ahadi ya kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Leo Abraham anakwenda kuisikiliza sauti ya mke wake. Kuna sauti iliyotangulia kuongea na Abraham ikamwambia, wewe sio mtu wa kawaida, utakuwa ni mtu mkuu duniani, baba wa mataifa mengi, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Leo hii anachukua hatua ya kusikiliza sauti ya mke wake. Ni sauti gani inaongoza maisha yako? Mwanzo hiyo hiyo mlango wa 21 mstari wa 12, Mungu akamwambia Ibrahim, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambiao Sara, sikiza sauti yake. Kila anachokuambia Sara, sikiliza sauti yake. Kwa nini? Mungu anasema wewe pale mwanzoni ulikubali kuisikiliza sauti ya Sarai, wakati unajua kabisa nimekupa ahadi na hizi ahadi zipo kwa ajili yako. Wewe ukaamua kuisikiliza sauti ya mke wako. Sarai akamwambia, Hebu mfukuze huyu mtoto pamoja na mamake, muondoe katika kabisa mahali hapa. Ibrahim akachukia, akasema kwa nini anasema nimfukuze huyu mtoto wakati ni uzao wangu? Mungu akasema hapana, mwanzoni ulisikia sauti ya Sarai, na kwa sababu huna haja sasa ya kuisikia tena hiyo sauti, anapokuambia muondoe, wajibika kumuondoa, kwa sababu mwanzoni ulikubali kuitii sauti yake. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Sauti gani unaisikiliza kwenye maisha yako? Sauti gani ambayo wakati mwingi inakuondoa kwenye uwepo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kilichokuwa kimemharibia Ibrahimu ni kwa sababu ya kusikiliza sauti ya mke wake. Adamu akasikiliza sauti ya mke wake, Ibrahimu amesikiliza sauti ya mke wake, na kwa sababu hiyo Adamu na Ibrahimu kuna vitu walivikosa mbele za Mungu kwa sababu tu ya kusikiliza sauti za wake zao ambazo nyuma yake ziliambatana na sauti ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika jambo lolote ama katika mtu yote ambaye unaambatana naye katika maisha yako, lazima uwe makini sana katika sauti anayoongea, maana yamkini hiyo sauti imeambatana na adui nyuma yake. Ndio maana Mungu kwa kuhakikisha kwamba ili maisha yako yasipotee, ili maisha yetu yasipotee, ametuleta chini ya mwamvuli, ametuweka chini ya mwamvuli ya mtumishi wake ambaye wakati wote anakuwa attention kuisikiliza sauti ya Mungu. Kwa hivyo kile ambacho napokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu, hiyo sauti sio sauti ya mwanadamu, ni sauti ya Mungu ambayo itaongoza maisha yako, itahamisha maisha yako na kufanikisha maisha yako pande zote za maisha yako. Haleluya kanisa. Na ndio maana pia ni kumbe hamasa hata wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kukaa kwenye mwamvuli huu na kuisikiliza sauti inayotoka kwenye madhabahu hii ya mtumishi wake Nabii Sanga. Watu wengi wanasikiliza sauti nyingi, wana sauti za watumishi wengi kwenye maisha yao, na kwa sababu wana sauti za watumishi wengi kwenye maisha yao, ahadi za Mungu zinashindwa kutimia kwa sababu zile sauti zingine wanazopokea kwenye maisha yao zinakuwa sio sauti za Mungu. Kwa hivyo zinawakengeusha na kuwatoa katika uwepo wa Mungu. Ni sauti gani unaisikia ambayo inachelewesha maisha yako? Watu wengi, wengine mpo hapa, lakini mna sauti za watumishi wengi zinaongoza maisha yenu. Mungu alimwambia Ibrahimu, mwanzoni ulisikiliza sauti ya mke wako. Leo hii anapokuambia mfukuze, tii sauti hiyo. Haleluya, haleluya. Usikatae hiyo sauti, kwa sababu ndio uliyoisikiliza ukasema ina nguvu juu yangu kuliko sauti yangu mimi Mungu. Kwa hiyo tii sasa. Ni sauti gani inayoongoza maisha yako? Sauti gani? Sauti gani inaongoza hatua za maisha yako? Ni maombi yangu siku ya leo Yesu aweze kuhamisha hatua zako na kufanya kwamba kuanzia leo sauti ya Roho Mtakatifu ianze kuongoza maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hauwezi ukatembea na sauti mbili katika maisha yako. Lazima moja itaongoza maisha yako. Lazima ile sauti ambayo ina nguvu kwenye maisha yako ndio ambayo itaanza kuongoza. Hauwezi kuongozwa na sauti mbili wakati mmoja. Yesu mwenyewe alisema kwamba haiwezekani mkatumikia mabwana wawili. Lazima bwana mmoja atawale maisha yako. Naongea na wewe binti mchana wa leo. Sauti gani inaongoza maisha yako mchana wa leo? Ni maombi yangu katika ubinti wako, sauti ya Roho Mtakatifu ianze kuongoza maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Adamu na Hawa hawakujiona wako utupu hivi hivi, ni kwa sababu Sauti nyingine walisikia. Waliposikia sauti na kuitii, ghafla uwepo wa Mungu kaondoka kwenye maisha yao. Ile relationship, mahusiano yao na Mungu yakakatika ghafla, wakajiona wako kwenye ulimwengu mwingine tofauti kabisa, kwa sababu ya sauti walioisikia na kuitii. Sauti gani inayoharibu mahusiano yako na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na Mungu wa baba yetu wa kiroho ambaye leo umekaa chini ya dari yake? Sauti gani? Sauti gani? Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi, Warumi mlango wa 8 na ule mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Katika zama za kwetu, katika kizazi cha kwetu, kwenye ile agano jipya ambalo wewe na mimi tupo chini yake, tunatakiwa tuongoze na sauti moja tu ambayo ni sauti ya Roho Mtakatifu. Hii sauti inapokuwa inaongoza maisha yetu, anasema jambo la kwanza, tunafanyika kuwa wana wa Mungu aliye hai. Haleluya kanisa. Kuna ugonjwa umeendelea kuyatesa maisha yako, ni kwa sababu tu kuna sauti ambayo mara nyingi unaisikia, na kwa sababu hiyo Mungu anasema siwezi nikaondoa ugonjwa huu mpaka ifike mahali umeacha kuitii sauti. Ukiacha kuitii hiyo sauti na kuanza kuitii sauti yangu ninayokuongoza, aidha kupitia mimi mwenyewe Roho Mtakatifu ambaye niko ndani yako, ama kupitia sauti ya Roho Mtakatifu iliyoko juu ya babako wa kiroho Nabii Sanga. Kama hautaendelea kuifuata hiyo sauti, Mungu anawacha tu ugonjwa na kuwepo tu pale pale, kwa sababu anajua wewe ukipokea tu uponyaji, kesho imeanza kukuongoza hiyo sauti. Haleluya! Ikumbuka kwamba ahadi ya Ibrahimu haikukusudiwa kuchelewa kama alivyochelewa. Ilicheleweshwa kwa sababu kuna sauti nyingine aliyoisikia, na kwa sababu kuna sauti nyingine aliisikia katikati, kuna relationship kati ya Mungu na Ibrahimu ikakatika. Na kwa sababu mahusiano yaliweza kukatika, kwa kuna distance ya kutosha ambayo ilikatika kati ya Ibrahimu na Mungu, kulikaa muda wa kutosha. Kwa hivyo hiyo ahadi haikuchelewa hivi hivi, ni sababu ya Ibrahimu kuisikiliza sauti ya mtu mwingine nje ya sauti ya Mungu aliye hai. Swali langu ambalo Roho Mtakatifu anakuuliza mchana wa leo, ni sauti gani unaisikiliza kwenye hicho kipawa kilichoko ndani yako, kwenye hiyo karama iliyoko ndani yako, kwenye hiyo ndoa uliopo? Ni sauti gani unaitii? Ni sauti gani unaisikiliza? Ni sauti gani unaifuata? Ni maombi yangu leo Roho Mtakatifu aanze kuongoza maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Roho Mtakatifu anataka kuongoza kanisa lake. Anasema bali wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Ili wewe na mimi tufanyike kuwa wana wa Mungu, ni lazima maisha yetu yaongozwe na sauti ya Roho Mtakatifu aliyepo ndani yetu, ama sauti ya Roho Mtakatifu aliyepo ndani ya kiongozi ambaye Mungu amempa dhamana ya kuongoza maisha yako. Haleluya. Sauti gani inaongoza maisha yako? Kwa nini uendelee kujichelewesha rafiki yangu, wakati Mungu anataka afanye jambo jipya kwenye maisha yako? Wakati Mungu anataka atengeneze historia ya maisha yako, kwa nini uendelee kuchelewa? Chukua hatua ya kusikiliza sauti ya Mungu, sauti ya Roho Mtakatifu, na kuanza kuifuata. Chukua hatua. Hizo sauti zitakuchanganya, zitakutoa kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu baadaye shetani ataanza kuambia, Angalia eti amejitunza miaka yote hii, cheki sasa nimemdondosha kienyeji kienyeji tu, kwa sababu kuna sauti ulikuwa unaisikiliza. Sauti gani inaendesha maisha yako? Leo sauti ya Roho Mtakatifu ianze kuendesha maisha yako. Anasema kanisa la kwanza ambalo sisi, mimi na wewe, tulipokea ujumbe kutoka kwao wa habari njema za ufalme, kanisa la mitume na manabii waliotangulia, maisha yao yaliongozwa na sauti ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana kwenye kanisa lao la kwanza kulikuwa na umoja, walikuwa na sauti moja. Kwa nini? Kwa sababu sauti ya Roho Mtakatifu iliongoza kanisa la kwanza. Leo hii makanisa yameshindwa kuwa na umoja, imeshindikana kabisa umoja wa makanisa. Kwa nini? Kwa sababu kuna sauti nyingi zinazoongoza makanisa, na kwa sababu hiyo imeshindikana kabisa kwamba hii makanisa yote iweze kukaa chini ya sauti moja ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna sauti nyingi zinaongoza makanisa siku hizi. Sauti nyingi zinaongoza huduma siku hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sauti gani inaongoza maisha yako? Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 15, Matendo ya Mitume 15 6 8, alafu na Luka unaenda mstari wa 22, anasema mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikia neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Basi ikawapendeza mitume na wazee wa kanisa. Manake sauti moja ya Roho Mtakatifu iliwaongoza mitume na wazee wa kanisa, wakakubaliana kwa nia moja, wakasema kuanzia sasa tusiwatwishe kongwa watu wa mataifa walioipokea habari njema kama sisi tulivyoipokea habari njema, tuandikie haya, kwa sababu waliongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sauti gani inaongoza kipawa ama huduma iliyoko ndani yako? Sauti gani inaongoza? Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti gani inaongoza maisha yako? Leo Roho Mtakatifu atusaidie na ahamishe maisha yetu katika jina la Yesu. Hatuweke mahali pengine popote ambapo ametukusudia, mahali ambapo tutaisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, tutamfuata Roho Mtakatifu. Tukimfuata Roho Mtakatifu, hakika ninakuhakikishia kama vile kanisa la kwanza lilivyofanikiwa katika kazi yake, hata kanisa la sasa litafanikiwa kwa sababu linaongozwa na sauti moja ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba miujiza ni chakula cha watoto wa Mungu. Yaani miujiza haitakiwi kuombwa kwa sababu ni kitu ambacho kiko given. Ni sehemu ya maisha mtoto wa Mungu. Ni sawa na mwanamke akiolewa. Yaani mwanamke akiolewa akaingia kwenye nyumba, vile atakavyovikuta kwenye nyumba ni vyake, hastahili tena kuviomba. Wewe na mimi, kitendo cha kuokoka, kuwa ndani ya Kristo Yesu, miujiza na chochote ambacho Mungu Amekisema kwenye neno lake ni vitu ambavyo vipo kwa ajili yako, vipo kwa ajili yangu. Haitakiwi tuviombe, tunatakiwa tu tumkumbushe Mungu kwamba ulisema ya kwamba iko hivi, na kwa sababu ulisema utafanya kwa wakati wako ambao umekusudia. Lakini kwa nini leo watu wanahangaika kwenye makanisa mbalimbali kutafuta miujiza? Ni kwa sababu kuna sauti ambazo zinawapelekea huko. Zipo sauti. Kuna sauti. Roho Mtakatifu atusaidie mchana wa leo tuisikilize sauti moja, nayo ni sauti ya Roho Mtakatifu. Tukisikiliza hii sauti, hicho ambacho ulikuwa unakitafuta kinapatikana bure tu, kinatolewa bure tu. Hautaki kukitesekea, hautaki kukitesekea. Haleluya, watoto wa Mungu. Kati ya vitu ambavyo watoto wa Mungu hatutaki kuvitesekea ni vitu vinavyoitwa vitu vya mwilini. Vitu vya mwilini vipo kwa ajili yako, vipo kwa ajili yangu. Hautakiwi kuvitesekea. Kazi yako ni kumkumbusha Mungu, ulisema hivi, ulisema hivi, ulisema hivi kwenye neno lako. Unapomkumbusha Mungu, anasimama kufanya kwa sababu amesema kama Baba. Haleluya. Kama ni swala sijui la kuolewa, kama si swala la kuoa, kama si swala la mali katika maisha ya dunia, ni vitu ambavyo wewe na mimi hatutakiwi tuanze kupiga magoti, kufunga na kuomba, kuvitafuta. Ninakuhakikishia ni vitu ambavyo viko given, viko given, viko given, vinasubiri wakati na nyakati ambazo Mungu amepanga kwenye maisha yako. Kwa nini vinachelewa? Muulize jirani yako, kwa nini vinachelewa? Muulize tena jirani yako, kwa nini vinachelewa? Vinachelewa kwa sababu umeiweka pembeni sauti ambayo ndio ingeweza kusababisha hivyo ambavyo navitafuta viweze kuja vyenyewe. Umeiweka pembeni, unasikiliza sauti ya mke, unasikiliza sauti ya vitu vya dunia, na ndio maana vimecheleweshwa kwenye maisha yako. Kwa nini? Kuna sauti nyingine unaisikia. Sema, Roho Mtakatifu, kuanzia leo nahitaji nikusikilize wewe. Roho Mtakatifu, kuanzia leo ninahitaji nikusikie wewe. Haleluya, haleluya. Unajua, wakati Mungu amenileta chini ya babangu wa kiroho Nabii Sanga, kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nakishangaa sana, na nikasema nitafuatilia nijue imekuwa kuwaje. Laiti kama utafuatilia, ninakuhakikishia Mungu atahamisha hatua zako kuanzia leo katika jina la Yesu. Sijawahi kumwona ati amepiga magoti anaomba Mungu afungue milango ya fedha. Tangu Mungu ameniunganisha naye mwaka 2015 mpaka leo hii, sijawahi kumwona Nabii Sanga eti amepiga magoti anaomba Mungu fungua milango ya pesa ili kwamba uweze kunifanikisha. Sijawahi. Iwe ni kwa maombi ya watendakazi kwamba labda ametupa structure sehemu fulani kwamba watoto wangu nasikia sehemu fulani si kuna tatizo fulani, naomba tuombe kwa ajili ya fedha. Haijawahi kutokea kitu kama hicho. Sasa nikawa najiuliza, sasa inakuwa kuwaje? Mbona hii formula sielewi? Hii kanuni sielewi, inakuwa kuwaje? Hebu Roho Mtakatifu nisaidie kuijua. Nisaidie kuijua hii kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliponipitisha kuijua siri ya ufalme wa Mungu, kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kufuata kile ambacho Mungu amesema kwenye Biblia, nikajua kwamba kumbe hivi vitu kama vile kule duniani tulivyosoma shuleni. Kule shuleni kwenye sekondari kuna vitu vilikuwa vinaitwa kanuni. Hebu sema kanuni. Yaani ile kanuni ambayo imetolewa, ukienda London ndio hiyo hiyo wanatumia. Ukienda Germany ndio hiyo wanatumia. Ukienda US ndio hiyo wanatumia. Yaani haija change, ipo ile ile tu kanuni. Hiyo ni kanuni inatumika mahali popote. Haleluya. Akaniambia, yani ukifuata hivi, hii ni kanuni ya Mungu.
Hivi vingine havina namna ya kukufuata, kwa sababu ukifuata kanuni ya kufuata neno, ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu anachosema, hivi vingine ni kanuni ya Mungu kusababisha vije kwenye maisha yako. Haleluya watoto wa Mungu. Haleluya watoto wa Mungu. Sauti gani inaongoza maisha yako? Unashindana na mume wako muda mrefu sana, mpaka wakati mwingine mume wako ameanza kukuchoka sasa, na haujajua kwamba kule nje kuna watu wanamdisturb kule ofisini, wengine wameumbika zaidi yako. Sauti gani inakusumbua mpaka unashindwa kutulia kwenye hiyo ndoa? Sauti gani hiyo? Sauti gani hiyo ambayo inakufanya ushindwe kutulia? Babangu, mamangu uliyeko mahali hapa siku ya leo, sauti gani inakushawishi baba, pamoja na utu uzima wako ambao utakiwa kuwa na heshima, jamii na kuona kuwa mwenye heshima, sauti gani inakushawishi unaanza kusumbuana na mama ndani ya nyumba? Sauti gani hiyo? Roho Mtakatifu leo anaongea na wewe. Roho Mtakatifu anaongea na wewe. Laiti kama utaifuata sauti ya Roho Mtakatifu ambayo leo uko chini yake, ninakuhakikishia hiyo ndoa itakuwa amani kama vile Adamu na Hawa walipokuwa katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu liko wazi. Ndoa na iheshimiwa na watu wote, na maradhi yake yawe safi. Mke ni wajibu wa kumtii mume na mume ni wajibu wa kumpenda mke. Kila kitu kiko wazi. Nini kinachoongoza na kusababisha hiyo migawanyiko? Mpaka mwingine amejenga nyumba zake huku, mwingine amejenga nyumba zake huku, mume ajui nyumba za mke, mke ajui nyumba za mume. Kwa nini? Kwa nini? Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Roho Mtakatifu anaongea nawe mchana wa leo. Unatakiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tumalizie na neno hili kwenye kitabu cha Korintho wa kwanza mlango wa 11. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 ule mstari wa kwanza anasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Huyu ni mtume Paulo. Anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa lugha rahisi anamaanisha kwamba mimi ni mfano rahisi wa kuigwa kwako, kama vile Kristo Yesu ni mfano rahisi wa kuigwa kwenye maisha yangu. Haleluya. Paulo anawaagiza Wakorintho, anasema enyi Wakorintho, ili muweze kumwona Kristo katika maisha yenu, ili muweze kuiona mbingu ambayo mmeikubali, cha kwanza lazima mkubali kuifuata sauti hii yangu mimi Paulo, kwa sababu mimi sijiongozi mwenyewe, mimi ninaongozwa na Kristo. Haleluya. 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 Sasa tuweke pembeni jina la Paulo, tuliweke pembeni. Sasa kwa sababu kwa bahati nzuri Mungu amekuleta kwenye dari hii. Kwa sababu Mungu amekuleta kwenye dari hii, mahali alipokuwa amesimama Paulo tunaweka jina la Nabii Sanga. Anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana yake ni kwamba maisha yako, maisha yangu, mfano wako, mfano wangu ni baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, ambaye Mungu Yeye amemweka mbele yako, na yeye si kwamba anajiongoza mwenyewe. Anasema kwamba si kwamba mimi baba yako wa kiroho ninajiongoza mimi mwenyewe, lakini yupo Kristo ambaye ndiye ambaye ni kichwa changu. Huyu ndiye ambaye ananiongoza, kwa maana yale ninayokuelekeza hayatoki kwenye kinywa changu mwenyewe, yanatoka kwa Kristo Yesu, na kwa sababu hiyo unachopokea kinatoka mbinguni moja kwa moja. Kwa nini unahangaika na hizo sauti za watumishi wengine? Mbona zinakuchelewesha? Muulize jirani yako, kwa nini unahangaika na hizo sauti za watumishi wengine? Muulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Manake wewe kitendo cha kufika mahali hapa, laiti ungejua mahali ulipo, laiti ungetambua mahali ulipo, Mungu akakufunulia macho ya kiroho. Sikiliza, ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania anasema sasa mmeufikiria mlima mtakatifu, mahali ambapo jeshi la malaika wengi wapo, mahali ambapo Mungu Baba yupo, mahali ambapo Yesu Kristo yupo, mahali ambapo roho za manabii zinatembea, zinafanya miujiza, zinafanya maajabu. Hapo ndipo ambapo wewe leo hii umeketishwa. Wengi hawajajua, walifika tu pale chumba cha maombi ya toba na rehema. Hakuna aliyeombea. Baada ya kufika pale chumba cha rehema, wakaomba toba yao, hata bila kuonana baba yetu wa kiroho, hata bila kuonana watumishi wasaidizi. Walipoondoka na matatizo yao yakaondoka hapo hapo. Kwa nini yaliondoka? Hayakuondoka hivi hivi. Hayakuondoka hivi hivi. Haujajua hiyo structure imetoka wapi. Wewe unafikiri ni structure ya mwanadamu, unafikiri ni mpangilio wa wanadamu. Huu sio mpangilio wa wanadamu, na ndio maana kokote ulikokwenda haukukuta mpangilio kama huu. Haleluya! Kwa kila kitu kiko kwenye oda za kimbingu, kwa sababu anasema mnifuate mimi kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Kwa chochote ambacho kinafanyika kwenye dari hii, si tu kwamba kimetoka kwenye kinywa cha mtumishi wake, lakini kimetoka kwenye kinywa cha Kristo ambacho kimeunganishwa na baba yetu wa kiroho. Laiti ungejua mahali ulipo, laiti macho yako ya ndani na masikio yako ya ndani yangefunguka, ungejua mahali ulipo, ungepaheshimu, ungetii hiyo sauti. Laiti kama ungetii, ninakuhakikishia usingekuwa mahali ulipo sasa katika jina la Yesu. Kuna hatua kubwa ambazo Mungu angekufikisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sauti gani inaongoza maisha yako? Sauti gani inaongoza maisha yako? Laiti ungejua sauti inayokuongoza kwamba sio sauti ya mwanadamu, ungeiheshimu, ungetii maelekezo yake, kwa sababu hayo maelekezo yameambatana na uzima, yameambatana na mafanikio, yamebeba kila kitu kwenye maisha yako. Haleluya kanisa, yamebeba kila kitu kwenye maisha yako. Paulo anasema mnifuate mimi, mimi ni mfano wa kuigwa kwako, kama vile mimi ninavyomfuata Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye taa yangu, ndiye kiongozi wangu. Kwa yale ambayo mnafuata mimi kwangu Paulo, hamyafuati ya kwangu, mnayafuata Kristo. Na kwa sababu Kristo haonekani kwa damu na nyama, anakuja kwa mfano wangu. Ndio maana anasema mnifuate mimi Paulo. Haleluya, watoto wa Mungu. Ngoja nikushangaze, kuna vitu vingine haujavijua, umekaa tu mahali hapa hujajua. Wakati Mungu ananikutanisha na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, alikuwa na safari ya kwenda South Africa. Wakati ana safari ya kwenda South Africa, alikuwa ametengeneza t-shirt nyingi sana. T-shirt nyingi sana. Wakati ametengeneza zile t-shirt, kuna mtu alikuwa anasimamia hiyo idara. Haleluya. Ninakwambia mahali ulipo ujue pana thamani ya jinsi gani. Na laiti kama utakuwa makini kuitii hiyo sauti, kuna mahali Mungu anakupeleka katika jina la Yesu. Alipokuja kwenye hiyo safari, ghafla akasema kwamba nimesikia sauti. Roho Mtakatifu Baba amesema na mimi, Hizi t-shirt kuanzia leo zitagawiwa bure. Zitagawiwa, zilikuwa t-shirt nyingi sana. Zilikuwa t-shirt nyingi sana. Akasema kuanzia leo hizi t-shirt zitagawiwa bure. Sasa nikashangaa sana. Imekuwa kuwaje zitagawiwa bure? Gharama zote hizi ambazo zimetumika. Akasema Mungu ameniambia hizi t-shirt zitagawiwa bure. Hey. Nikashangaa, nikaliweka moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Imefika mwaka jana, ulikuwa sikumbuki mwezi gani, alikuwa Mungu amempa maelekezo ya kuandaa zile stika muda mrefu kidogo. Alipoziandaa zile stika akaniambia nenda kaziweke mahali fulani, zikawekwa mahali fulani. Alikuwa anaziombea pale mahali kwenye madhabahu yake, anaziombea. Zimechukua long time katika ile madhabahu wakati zinaombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati muda umefika wa kuzirelease, wote tuliokuwepo siku ya tarehe 1 tulisikia kile alichosema. Tulisikia kile alichosema. Nasema tulisikia kile alichosema. Nikashangaa wakati anasema, kumbuka alizitengeneza zile stika nyingi kweli. Halafu ghafla asema Mungu ameniambia hizi stika sio kwa sababu zina picha yangu juu yake. Kwa hiyo hizi stika hapana. Akasema ameniambia hiki ndicho ambacho zinatakiwa ziwe hivi. Kwa zikaombewa zile, zikawekwa pale kwenye madhabahu, zikakaa muda wa kutosha. Akazitoa hapa na kila mmoja akaongea na akasema, kwa nini ninasema haya? Ninawasema haya ili liwe fundisho kwa watoto wa kiroho waliopo mahali hapa, ili baadaye wasijakafanya watu mambo wakafanya mambo kwa ajili ya matakwa yao binafsi, lakini wafanye kwa ajili ya kumsikia Mungu akisema nao. Siku nilikuwa nimekaa ninafuatilia kwenye YouTube, kwenye simu yangu, nafuatilia kwenye YouTube, nikakutana na mtumishi mmoja ni mkubwa sana kwa heshima za kidunia. Sema kwa heshima za kidunia. Zile status sio status za mbinguni, hizo za duniani. Kwa heshima za kidunia ni mtu mkubwa sana. Sasa anaongelewa. Dada mmoja anasema, imekuwa kuwaje wewe mtu mkubwa, mtumishi mkubwa ambaye jina lako limetambuka dunia nzima, una makanisa karibu mabara yote yanayokaliwa na watu, yana makanisa, imekuwaje leo unasema kwamba mtu yoyote atakayeshika stika ambayo ina picha yangu popote atakapokuwepo, hiyo stika uichome moto, na yeyote ambaye anauza lazima akamatwe, apelekwe polisi, atakwenda kujibu polisi. Anasema wewe mwenyewe hizi stika zimetumika zaidi ya miaka 20. Watoto wako wa kiroho wenyewe wametengeneza stika zina zaidi ya miaka 20. Imekuwa kuwaje leo hii wewe unaanza kuamuru wao wasifanye vitu kama hivi? Ni kitu cha kushangaza. Sasa mimi nikalichukua upande wangu, nikasema ni jinsi gani Mungu anampenda baba yetu wa kiroho. Kabla hajazitoa kwako hizo stika, Mungu akasema naye, kama unataka mimi nichukue utukufu wangu kwenye hii stika, usiweke picha yako. Lakini kama unataka wewe uchukue utukufu wako, weka picha kwenye stika hii. Alipoitii sauti ya Mungu, ghafla tukakuta kwamba tunapata kitu kipi ambacho directly kimetoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya sauti anayoisikia. Ni sauti gani ambayo inaongoza maisha yako? Hawa watumishi wakubwa wametumia hizo stika zina picha zao pale miaka nenda rudi. Leo hii Mungu anamtuma baba yetu wa kiroho kutupa stika na anampa maonyo kabisa, usitoe stika ambayo ina picha yako, toa stika ambayo inanihusu mimi peke yangu, ili kwamba niweze kutukuza kwa hawa watu. Imekuwa kuwaje? Ni kwa sababu ya sauti anayoisikia. Unaweza kujua thamani ya Mungu mtumishi aliyekuweka chini yake. Ndio maana nakwambia, angalia sauti ambayo ina lead maisha yako. Ni sauti gani? Kama utakuwa makini kuifuata hiyo sauti, kutii inachokuelekeza, hicho ndicho ambacho kitakuwa halisi kwenye maisha yako. Haijalishi hali uliopo. Sikiliza, Mazingira yasikutoe kwenye sauti uliyosikia, aidha kutoka kwa Roho Mtakatifu ama kutoka kwa Roho Mtakatifu aliyeko ndani ya babako wa kiroho. Mazingira yasikutoe, lakini sauti ya Roho Mtakatifu iongoze maisha yako. Haijalishi mazingira uliyopo. Aha. Hata kama ahadi zinaonekana zimechelewa, lakini kama utaifuata hiyo sauti, ninakuhakikishia na kuhakikishia Mungu ambaye umeketi chini yake kwenye dari hii anakwenda kutimiza ahadi zake katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti gani inaongoza maisha yako? Sauti gani inaongoza maisha yako? Wengine maisha yetu yamekosa utulivu kwa sababu ya sauti tunazozisikia. Tunashindwa kutulia kwa sababu ya sauti za miili yetu. Sauti za miili yetu zinatuambia, si unajua uko hivyo wewe udhalilike. Kuna sauti za personality, na hizi ndizo sauti ambazo zinatutesa tulio wengi. Personality. Haleluya. Haleluya kanisa. Yaani wewe na status zako zote hivi, alafu akwambia ufanye hivi, ufuate vitu vya kijinga anavyosema nabii kama hivi. Ah, anakuchelewesha huyu. Anakuchelewesha tu. Fuata sauti ya Roho Mtakatifu kuanzia leo. Haleluya. Personality yako isiongoze maisha yako. Sauti ya Roho Mtakatifu ndio iongoze maisha yako. Haleluya, watoto wa Mungu. Sifa zako ulizonazo ziweke pembeni. Anza kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, ianze kuongoza maisha yako. Ianze kuongoza maisha yako. Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi wewe ni nani. Sikiliza, kulikuwepo na watu waliokuwa na personality, lakini walikubali kuongozwa na sauti ya Mungu kwenye maisha yao. Mmoja wao ni Kornelio. Biblia inasema kwamba Kornelio alikuwa mtu tajiri, mwenye heshima, ni mwenye watumishi wa kutosha walioko chini yake, mwenye mali za kutosha. Lakini Biblia inasema kwamba kila wakati alikuwa anajibidisha mbele za Bwana kutafuta uso wa Mungu. Na kwa sababu ya Mungu akasema, hapana, umejibidisha vya kutosha, lakini haukujua kilicho kweli. Acha nikuletee mtu atakuletea kitu halisi kwenye maisha yako. Akamtuma Petro kuingia katika nyumba ya Kornelio. Acha kuongozwa na personality ya vitu ulivyo navyo. Acha kuongozwa na taaluma yako, inakuchelewesha. Anza kuongozwa na sauti ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Hiyo ndoa itatulia kama utaongozwa na sauti ya Roho Mtakatifu kuanzia leo. Haleluya. Maisha yako yatanyoka. Utaanza kuona nuru kwenye maisha yako kama Roho Mtakatifu anaongoza maisha yako. Kama unasikiliza sauti ya mtumishi wake ambaye amemsimamisha mbele yako, kama atakuwa sauti yako kuanzia leo, ninakuhakikishia kabisa, hata hivi ninavyoongea, Roho Mtakatifu anakukumbusha yale ambayo babako wa kiroho alisema na wewe. Unakumbuka tangu umefika ulikutana naye, unakumbuka yale ambayo alikuambia, unakumbuka vizuri kabisa. Na pia unapata sababu kwa nini hajatimia. Mengine unapata sababu kabisa. Unapata sababu kwa nini mengine hajatimia. Sababu inakuja ni kwa sababu kuna sauti nyingine ilikaongoza mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ashukuriwe Mungu leo kama utatii ya kwamba sauti ya Roho Mtakatifu na sauti ya babangu wa kiroho ndio itaongoza maisha yangu, hata kama ulienda umbali gani, leo Bwana anakwenda kurejesha maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Oh Yesu Kristo Bwana.